Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji, karibuni katika makala hii ya kihistoria ambapo tutawasimulia kuingia kwa Uislamu katika visiwa vya Zanzibar. Kivipi ulifika Uislamu na kuenea katika visiwa hivi, na ni nani walouleta Uislamu katika maeneo haya, na uliingia hapa tangu kipindi gani? Mpenzi mtazamaji, tufahamu ya kwamba Uislamu uliingia mapema katika visiwa hivi, bali kabla hata ya kufa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali kuna utafiti, ndugu mtazamaji, unathibitisha ya kwamba Uislamu ulifika hapa hata kabla ya kuingia katika mji wa Madina, kwani Uislamu uliingia mji wa Madina baada ya kupita zaidi ya miaka 10 tangu alipopewa utume Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ama kwa upande wa Afrika, basi Uislamu uliingia kabla ya kuingia Madina kwa zaidi ya miaka 6, na hii inathibitishwa na historia pale ambapo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaamrisha maswahaba zake wahame waelekee Habasha huko Ethiopia kutokana na mateso makali waliokuwa wakiyapata kutoka kwa makafiri wa Maka. Hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawashajihisha waelekee huko Ethiopia ambapo kulikuwa na mfalme aliyekuwa mwadilifu na mwenye huruma na asiyedhulumu watu. Mfalme huyu, mpenzi mtazamaji, aliyejulikana kwa jina la An-Najashi alikuwa akitawala miji ya Habasha ambayo kwa sasa ni nchi ya Ethiopia pamoja na Eritrea na halikadhalika Jibuti. Pia wanahistoria wanathibitisha ya kwamba mtawala huyu utawala wake ulienea katika maeneo mbalimbali yanayozungukwa na bahari ya Hindi kuanzia Somalia na halikadhalika mwambao wote wa Afrika Mashariki vikiwemo visiwa vya Zanzibar, Mombasa na Lamu na maeneo mengineyo. Kwani katika zama hizo hakukuwa bado na utawala ama serikali rasmi katika maeneo hayo, hivyo maeneo yote haya yalikuwa yakifata utawala wa An-Najashi. Basi mpenzi mtazamaji, kama historia ya Kiislamu inavyotusimulia, maswahaba wakatoka Makka kuelekea katika ardhi ya Ethiopia kwa ajili ya kwenda kupata ulinzi na amani kwa mfalme huyu aliyekuwa mwadilifu. Na baada ya kufika katika eneo hilo la Ethiopia, wakapokelewa vyema na mfalme huyu, bali wakamlingania na kumuita katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mfalme huyu kwa bahati mzuri akaukubali Uislamu na kuupokea vyema na kuwapa ikramu ya hali ya juu maswahaba wale. Si hivyo tu mpenzi mtazamaji, bali mfalme huyu An-Najashi aliwaruhusu maswahaba wale wautangaze Uislamu katika maeneo yote ya utawala wake. Ndipo maswahaba hao wakaanza kutawanyika na kuenea katika maeneo mbalimbali ya Afrika Mashariki na Bahari ya Hindi kwa ajili ya kuueneza Uislamu. Na kwa vile maswahaba hawa walikaa katika maeneo haya ya Afrika kwa zaidi ya miaka 8 bila ya kurudi kwa Bwana Mtume kama historia inavyotusimulia, basi waliweza kufika katika maeneo mbalimbali ya Afrika kuweza kuwalingania wakaazi wa Afrika Mashariki na visiwani waingie katika Uislamu. Na miongoni mwa maeneo ambayo inasemekana na kusimuliwa ya kwamba maswahaba hao walifika ni eneo la Rasi Mkumbuu ambalo lipo kisiwani Pemba. Maswahaba katika kutangaza kwao Uislamu katika mwambao wa Afrika Mashariki walifika katika eneo hili na kueneza Uislamu katika kisiwa cha Pemba na halikadhalika kufika katika visiwa vya Unguja na Tumbatu. Na ndipo wakazi wa maeneo haya wakaukubali Uislamu kwa haraka na kuupokea kwa mikono miwili, tofauti na maeneo mengine ambao wao walikataa na kuupinga Uislamu. Na huu ukawa ndio mwanzo wa kuingia kwa Uislamu katika visiwa hivi vya Zanzibar pamoja na maeneo mengine ya Afrika Mashariki. Na kutokana na imani ya wakaazi wa maeneo haya na hamu yao ya kumuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaamua kuandaa msafara ili waelekee Madina wakaonane na kukabiliana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndipo msafara huu ulipotoka, lakini kwa bahati mbaya ukafika Madina hali ya kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tayari ameshatangulia mbele ya haki. Msafara huo ulipata kuonana na maswahaba na pia kuchukua kopi ya Qur'an na kurudi nayo Zanzibar. Na tuishie hapa mpenzi mtazamaji, katika makala hii. Usisahau kulike, kushare pamoja na kucomment mawazo na maoni yako kuhusu simulizi hii. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.